Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba tabia hizi nne zitakufanya uheshimike sana kwenye mahusiano yako. Maisha yako ya mahusiano yanahitaji heshima. Maisha yako ya mahusiano yanahitaji upate nafasi, upate fursa na uwe na mvuto kwa mpenzi wako. Mahusiano yoyote bila mvuto hayawezi yakafika kokote. Na ili utengeneze mvuto, ili utengeneze heshima kwa mpenzi wako, kuna mambo, kuna tabia na kuna maamuzi lazima uwe unajitahidi kuyachukua. Na ukiweza kuzingatia hichi na kupa uhakika, utaheshimika na utakuwa wa thamani sana hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa ni mtu ambaye unapendelea kuamka mapema, lakini pia unajitahidi kuzijua taarifa zozote zinazoendelea hapa duniani. Kumbuka, hauishi kwenye kisiwa na kuna taarifa za msingi, na hususan kama ni mtu au ni mwanafamilia au ni mwanandoa au mwenye mahusiano ambaye unahitaji upige hatua, uwe mtu bora na ufanikiwe sana. Kumbuka, mafanikio ndo chachu pekee itafanya ndoa yenu izidi kuwa ya amani, watoto wenu walelewe kwenye mazingira mazuri, lakini pia na nyie muishi kwa furaha. Sasa pambana kuamka mapema na kutimiza majukumu yako. Lakini cha pili ni kuwa mvumilivu kwenye kutimiza ndoto zako. Usiwe ni mtu ambaye umeanzisha leo kazi alafu ndani ya muda mfupi unakata tamaa. Umeanzisha leo ndani ya muda mfupi. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unagairisha mambo, unakata tamaa, haufocus, hata mpenzi wako hataweza kuamini, kukuthamini. Ndio maana nataka nikwambie kwamba lazima mtengeneze system ndani ya mahusiano kwamba kila mmoja awajibike na kuwa mvumilivu juu ya kutimiza ndoto zake. Ni mpenzi wako lazima atafutiwe kitu cha kufanya au awe na kitu cha kufanya. Usiwe ni mwanaume au usiwe ni mwanamke ambaye unamzuia kufanya kazi mpenzi wako. Hiyo itakuwa ni hatari, na hiyo ndoa au mahusiano hayo hayawezi kafika kokote. Lakini cha tatu ni haupotezi muda kwenye vitu visivyo vya maana. Mahusiano yoyote ili yawe na afya na uweze kuheshimika, usiwe ni mwanamke au mwanaume ambaye ni mbea, unapenda ugomvi, unapenda majungu, unapenda kumdhalilisha mpenzi wako, kutomthamini, kutomjali, kutomwamini. Ukiweza kuwa ni mtu ambaye utakuwa unafanya vitu vya msingi kwenye maisha yako ndani ya mahusiano, basi nakupa uhakika utaheshimika, utapendwa na utakuwa wa thamani. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, unakubali na kumwamini mpenzi wako. Lazima umkubali, lazima ujikubali. Mahusiano yoyote kama umwamini, kama umpendi, kama umthamini, kama umjali, kama umsikilizi, kama haumpi nafasi, na kama muda mwingine hamshare zile feelings za kimapenzi ndani ya mahusiano, basi yale mahusiano hayawezi yakafika kokote. Lakini leo ukianza kumwamini, usiwe na wivu juu yake, unatengeneza mipaka kwenye mahusiano, unampa uhuru binafsi, sio king'ang'anizi, sio ombaomba, sio tegemezi, na unajiamini, unajithamini na kujisimamia kwa baadhi ya mambo na kushirikiana kwa pamoja, basi nataka nikupe uhakika mahusiano yako hayatakuwa mwiba kabisa kwenye maisha yako. Utaheshimika, utapendwa, utathaminika na utaongeza thamani. Kumbuka hapa duniani usipambane sana kupendwa, ila pambana kutengeneza thamani ambayo itakuheshimisha, na hiyo ndo njia pekee ya kutengeneza mahusiano mazuri hapa duniani. Thamani yako utakayoitengeneza, maisha yako utakayoanza kuyaishi na mabadiliko utakayoyafanya ndani ya mahusiano ndio yatakuwa ni tiketi ya yale mahusiano aidha kudumu au kupotea ndani ya muda mfupi. Sasa anza kuiga tabia njema, anza kufanya mambo mazuri kwenye mahusiano, anza kuiga tabia nzuri, na kupa uhakika mahusiano yatakuwa ni mazuri kwenye maisha yako. Naitwa Johaness John, nawapenda sana and see you on the next lesson.